Nilivyojiunga Freemason bila mke wangu kujua. Mtunzi ni Bahati Mfilinge, ambaye unaweza kumcheki kupitia nambari za simu 0752 2980 18. Moja kwa moja tumepiga mbizi na hatimaye tumeingia katika sehemu ya 8. Msimuliaji wako naitwa Jimmy Godfrey. Moja kwa moja tuliweza kuishia pale brother alipoingia na mwanamke katika chumba ambacho hakuweza kukielewa. Ni chumba kikubwa mithili ya uwanja. Kitu gani ambacho aliweza kukiona mpaka akaweza kustaajabu? Tuliishia katika sehemu hiyo. Moja kwa moja ninavuka mipaka na kwenda katika sehemu ya 8. Na sehemu ya 8 inaendelea kama hivi. Karibu ndani mgeni wetu mpya, kijana ambaye damu bado inachemka. Ni sauti iliyonishtua kutokea katika dimbwi la mawazo. Na nilipotizama mbele yangu kwa umakini, nilishangaa kuona jitu kubwa sana lina mapembe marefu na meno makubwa. Nilitaka kukimbia, ila yule mwanamke aliwahi kunishika na kuniambia niache ujinga, pia sipaswi kuogopa kitu chochote kile. Alivyoniambia hivyo, nilitikisa kichwa kumaanisha sawa, ila kweli moyoni nilikuwa naogopa balaa. Ujue heri uwe unajua kitu kinachotokea, maana utajiandaa kuliko ile unashtukizwa tu alafu unakutana na kitu chenye mapembe na meno marefu. Da, iliniogopesha sana kiukweli. Baada ya hapo yule mwanamke aliniambia nipige magoti mbele ya lile jitu, kisha nifuatishe maneno atakayoyaongea. Nilipiga magoti na punde lilianza kuongea lugha ambayo kiukweli sikujua inamaanisha nini wala sikuweza kutambua na kujua maana zake. Kwa kuwa ni kufuatisha tu ni rahisi, nami nilifuatisha bila tatizo lolote lile. Baada ya kama dakika 5 hivi akawa amemaliza, na alivyomaliza alicheka sana. Hilo sikujali sana, nilijua tu kafurahi, kuna kitu kimemfurahisha. Baada ya hapo yule mwanamke aliniambia nisimame, nisujudu kwa lile jitu. Nilifanya hivyo, kisha akaniambia bado hatua moja, bado hatua moja ya mwisho, na hivyo nirudi nilikotoka. Niliweza kumuuliza nitarudije na njia ipo wapi? Nilimuuliza yule mwanamke baada ya kuona lile jitu halipo, na tulikotokea ni giza kubwa sana, na mbele yetu kuna vichwa vya watu ama mafuvu yamepangwa kama nyanya sokoni. Nikutakia safari njema, ndivyo alivyojibu yule dada. Kisha akapotea sha ghafla, sikuweza kumuona tena. Kiukweli nilichukia sana na kujilaumu kwa nini nimeanza kufanya hii issue. Ni bora ningeenda hata kwa mganga kupiga ndagu kuliko hii Freemason, maana process ni nyingi sana. Sasa hapa sijui nitaenda wapi mimi. Nilijiuliza nikiwa bado nimesimama pale pale. Nikawaza akilini mwangu, nisubiri labda yule dada atarudi anielekeze njia. Niliweza kujijibu moyoni. Nilisimama pale kama nusu saa hivi. Nikaona kimya, hamna dalili za kwamba kuna mtu anaweza kutokea. Niliweza kujiongelesha moyoni mwangu, hapa liwalo na liwe, nazama gizani, itafahamika tu huko mbele kwa mbele. Nikaanza kurusha hatua. Nilitembea kama dakika 4, nikaanza kuona miguu inapata moto sana. Yaani ni kama kulikuwa na moto na waka ardhini. Da, kiukweli nilishangaa sana. Maana moto mwenyewe ulikuwa unaniwakia lakini siwezi kuuona. Kadri nilivyokuwa natembea na joto nalo lilikuwa linaongezeka. Basi ikabidi nianze kukimbia, ingawa sikujua wapi nakimbilia. Nilichojua nisiungue kwanza, maana nilikuwa peku, viatu sikuweza kuvaa. Sasa ile nakimbia sana, nikashangaa nimetumbukia kwenye shimo ambalo kiukweli lilikuwa ni kubwa sana. Mara ghafla nilianza kushuka chini na sikuwa nafika sehemu ninayoelekea. Nilianza kupiga kelele sana, lakini kwa bahati mbaya kelele hizo nilizisikia mimi mwenyewe kama mwangu vile. Leo ndiyo basi mwisho wa uhai wangu. Tamaa imeniponza, nitaenda kufa mimi. Niliweza kuongea maneno haya moyoni mwangu, maana nilijua tu kwa kasi ile ambayo unashuka nayo, yani siwezi kupona. Na mbaya zaidi sikujua nini kipo chini ama mwisho wa lile shimo. Nilikuwa naendelea kushuka kwa mbali, niliona mwanga. Sasa huo mwanga niliona kwa chini na sikujua nini kinawaka ama nani yupo kule chini. Katika akili yangu faili zote zilikuwa zimesimama. Baada ya muda nilishangaa ile kasi niliyokuwa nashuka nayo inaanza kupungua taratibu, yani kama gari inapunguza mwendo, na ndivyo mimi hali yangu ilivyokuwa inanitokea. Kiukweli nilishangaa sana, maana nilijua leo naenda kumuona Nuhu huko mbinguni. Ile kasi ilipungua kabisa mpaka nikajikuta nimesimama kwenye ule mwanga, huku nywele zikiwa zimesimama sana pamoja na vinyweleo vya mwilini. Hapa ni wapi? Nilijiuliza mimi mwenyewe huku nikipepesa macho huku na kule. Ajabu, nilishangaa najibiwa na ile sauti ya yule mwanamke kuwa upo rumu ya mwisho kukamilisha uwanachama, kupewa namba maalum pamoja na nguvu 80% ya zote ambazo itabidi niwe nazo. Sawa, ni wapi? Mbona sikuoni? Nilimuuliza, maana nilikuwa nasikia tu sauti yake na yeye sikuweza kumuona. Geuka nyuma, utakachokiona kikumbatie, kibusu, kisha ukiambie kikupeleke sehemu ya kukamilisha na kuonya mara ya mwisho, huku utakiwi kupiga kelele.
wala kukimbia. Ukifanya hivyo utapewa adhabu mojawapo kati ya hizi: kifo ama sadaka ya ndugu yako. Maana sehemu hii mkuu hapendi kelele kabisa, na ndio maana unaona kumetulia sana. Mwanamke yule ambaye simuoni alimaliza kuongea hivyo na mwisho alinionya. Baada ya kuambiwa hivyo, nilijitahidi sana kutopiga kelele wala kukimbia, maana adhabu zake niliogopa kiukweli. Licha tu ya kujitahidi, sikujua nini ambacho ningekiona endapo ningegeuka. Basi taratibu nilianza kugeuka ili nione hicho kitu. Nikikumbatie, nikibusu, kisha nikiambia kinipeleke sehemu ya kukamilisha agano langu ili niwe Freemason kamili. Nilipiga kelele kwa kusema mama. Baada ya kugeuka na kuona bonge la chatu, kichwa chake kimeangalia juu, ndio niende nilikumbatie kisha nilibusu. Ah, pesa ni ngumu sana. Pesa nimeitafuta kwa nguvu sana. Natamani pesa. Nilikuwa nikitamani utajiri sana. Unadhani kitu gani kiliendelea baada ya mimi kupiga kelele? Endelea kufuatilia moja kwa moja, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu katika sehemu ya 8. Yaani nilivyojiunga Freemason bila mke wangu kujua. Mtunzi mahiri ni Bahati Mfilinge. Kitu gani ambacho kitaendelea katika sehemu ya 9? Endelea kuwa nasi moja kwa moja. Tufuatilie kupitia akaunti yangu ya YouTube inayoitwa Zaleo TV. Lakini pia unaweza kutucheki kupitia Instagram Mfilinge 1, bila kusahau kututembelea katika akaunti yetu ya Facebook Mfilinge Stories. Mimi pia akaunti yangu ya Instagram ni Maajabu ya Dunia. Na kutakia siku njema. Panapo majaliwa tutakutana tena katika mwendelezo wa simulizi hii sehemu ya 9. Nilivyojiunga Freemason bila mke wangu kujua.